Simba dhidi ya Red Arrows ya kule Zambia. Mambo yanaendelea kuwa vizuri, maandalizi yanaendelea salama usalmini. Tuanzie Simba ambako tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Ali Shatri, huyu ni kaimu afisa habari wa Simba, maandalizi yakoje?
Mazoezi yanaendelea vizuri kabisa. Ukiangalia vijana, kila mmoja ana ari, wana nguvu, wana spirit, wanataka kuonyesha kile ambacho wanacho kwa ajili ya mwalimu aweze kuwapa nafasi ya kuipigania klabu ya Simba. Tumetolewa Champions League, tumeangukia shirikisho, it was bad luck, lakini tumedhamiria kwamba tunaenda kufanya vizuri sasa kwenye kombe la shirikisho. Target yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi
Kwa hiyo maendeleo na mazoezi yanaenda vizuri chini ya Pablo.
kabisa. Mwalimu ameleta nguvu tofauti kabisa, kikosi kama tuseme kama kilikuwa usingizini, lakini sasa kimeamka.
Na wapinzani wenu wenyewe Red Arrows wanatua nchini lini?
Mpaka sasa hatujapata taarifa rasmi, kumekuwa kuna kificho ficho, tulisikia wanaingia leo jioni, mara kesho. Kwa hiyo tumewasiliana na shirikisho ambalo sasa linatusaidia kupata taarifa rasmi kutoka kwao.
Lakini nyinyi taratibu zote za mchezo huu zinakwenda vizuri.
Ya, sisi tunaweza kusema kwamba 80% taratibu zote zipo tayari, kilichobakia ni vijana tu kwenda kupigania klabu yao.
Tiketi zinaanza kuuzwa lini kuelekea kwenye mechi hii, Chiko?
Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kwenye mitandao. Ikifika Ijumaa tutatangaza vituo rasmi ambapo tiketi zitapatikana.
Na CAF ameshawaelekeza kwamba ni mashabiki kiasi gani ambao wataruhusiwa kuingia.
Walisema kwamba taratibu ni zile zile ambazo zitatumika mwanzo, lakini tayari tumeshafanya mawasiliano nao, kwa tunasubiri labda kutakuwa kuna taarifa ya tofauti, ila protokoli zote za COVID za takasa mikono tayari tumeshaziandaa.
Yote kwa yote, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana. Tukiwa wamoja means tutakuwa tunatengeneza kitu ambacho kitaleta faida kwa wetu sote kwa pamoja. Mashabiki wajitokeze kuhakikisha kwamba wanakuja kushangilia timu yao kwa dakika zote 90.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa katika kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wageni wao ambao ni Red Arrows kutoka pale Zambia. Na wakati huu tukiwa tunaitazama Simba, wakati huo pia tumepata nafasi pia ya kuifuatilia kwa ukaribu kabisa Red Arrows kule Zambia. Na ukitaka kumfahamu mtu ama kukifahamu kitu, basi mtafute mtu wa karibu.
Kabisa, na hiyo ikatupelekea kumtafuta kiungo wa zamani wa Young Africans Thaban Kamusoko akitujalia mengi mazungumzo akiyafanya na Anwar Binde.
Siwezi sema huko na tofauti sana, lakini huku hakuna eti kuko na timu kubwa, hata na hiyo timu ndogo yenyewe wako wazuri, na sababu wamejipanga vizuri na ziko na wachezaji wazuri, wanaweza kusajili hata wachezaji maforena, wanaweza kusajili wachezaji kutoka Kameruni, Ghana, Zimbabwe, Nigeria. Ndio maana inakuwa tofauti na huko ya TZ.
Jumapili Simba inaenda kukutana na timu ya Red Arrows ambayo iko huko na tunaamini wewe umeshakutana nayo katika ligi ikiwa timu pinzani. Unaweza kuwazungumzia vipi Red Arrows?
Red Arrows ni timu nzuri, sio wabaya sana, ni wazuri na wako na experience, wako na ule James Chamanga ndo wanawasaidia, wanawasukuma vijana huko, lakini hawana sana experience ya kucheza Champions League, lakini ni timu nzuri.
Na aina gani ya mpira ambao wao wanacheza? Maanake tunajua Simba wanasifika kwa kuposesi, kupiga pasi fupi fupi na kushambulia na kuzuia kwa pamoja. Wao aina gani ambayo ya mpira wanaoitumia wao?
Sometimes nao wana possess, sometimes wanachezaga long balls, inategemea na timu ambao wanachezaga nayo siku hiyo hiyo, lakini si timu ambayo eti wanaweza kaidharau nini, lakini kwa Simba najua Simba itatumia advantage ya nyumbani na experience yao wataweza kufanya vizuri.
Kuna mchezaji tofauti na huyo uliyemtaja ambaye anaweza akawasumbua sana Simba au anaweza akaleta utofauti kwenye mechi hii, au wachezaji wapi ambao wa kuangalia sana katika na eneo lipi la ulinzi, eneo la kiungo au eneo la ushambuliaji?
Sana sana mtu ambaye anawasaidia ni James Chamanga, sababu ndo anafunga sana magoli. Sema tu ile ni timu ya wanachezaga pamoja, huwezi kumtaja mmoja mmoja ambaye anasema eti ndo wa kuangalia, kwa sababu wanacheza kitimu, hawana style eti yeye anasaidia timu, wanacheza kitimu, yani kwa pamoja.
Na kwa upande wa Zambia hapo Red Arrows wana mafanikio yote makubwa au ni timu ya madaraja ya kati tu?
Si sana, hawana mafanikio makubwa. Wao kwa ligi tu wanachezaga tu namba 7, namba 8, 5 hapo hapo.
Okay, shukrani sana Taban Skara Kamusoko. Vipi, hujapamisi Bongo?
Nimepamisi sana hapo Bongo.
Haujamisi kampa tena zako zile?
Sana nimepamisi hapa Bongo.
Na kitu kikubwa ambacho nakimisi kwenye ligi ya Tanzania ni kipi?
Mashabiki wanashabikia mpira, yani inasukuma mtu, yani hata ukiwa siku hiyo ambao uko down na wewe mwenyewe yani unakuwa fresh kwa vile wanashabikia.
Na mchezaji gani wa Tanzania ambaye mpaka sasa unamisi kucheza naye?
Ni wengi tu ambao nimecheza nao. Naweza sema tu ligi ya Bongo ndio nimemiss.
Taban Kamusoko bwana.
Mtibwa anasikia lakini nauliza tu kama Mtibwa anasikia.
Ame miss Bongo, eh? Wanamsikia Kamusoko? Kwani nawahusu hii?
Si kwamba anatamani
Inaweza sio moja kwa moja lakini anaweza akatufaa.
Nimekuelewa sasa. Mpishi fulani hivi, mtu fulani wa kazi za katikati pale.
Anatufaa. Sina ngoma naye yupo tu, chukua tu hao wawili.
Na nadhani una mengi sana kuhusiana na Mtibwa, tutafika huko. Yaani yamejaa mpaka hapa.
Nitawapigia simu.
Unataka kumwagika tu.
Nawafungia safari naenda Manungu kesho.
Hii itakuwa safi. Ukajue tatizo nini.
Yaani sio tatizo nishalijua ila kwenda kuwasema.
yamemfika hapa, naona bora akasema.
Bwana sawa, nafikiri wachambuzi mmemsikia Kamusoko na angalau mmepata picha ya wapinzani wa Simba, licha ya kwamba huko wanapokutana ni eneo jingine kabisa. Yaani hii ni michuano ya kimataifa, lolote linaweza kutokea. Hupaswi kumdharau mpinzani wako, hupaswi kumunderrate na vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli na nafikiri wakati Simba walivyotolewa kwenye Champions League, post ya CEO ilikuwa imejielezea kila kitu
Champions League.
Yeah.
kwamba hutakiwi kudharau. Yeye aliandika hivyo, hutakiwi kudharau kwa mtazamo wake yeye. Kwa hiyo ni obvious wachezaji wa Simba ni kama vile nyoka alishakung'ata. Kwa hiyo sasa hivi jani likikugusa tunashtuka. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo Simba wataingia uwanjani afu wakiamini okay, labda hii timu sio dominant sana Zambia, hii timu labda haitwai sana mataji, hii timu labda ni ya kawaida kama alivyosema Kamusoko. Hawataweza wakijaribu kuingia kwa mentality hiyo, basi kutakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu msimu huu kuna baadhi ya timu ambazo wamecheza nazo katika ligi hapa, timu ambazo huwa hazitwai mataji, huwa zinamaliza nafasi ya 7, ya 8, ya 9, na umeona games zilivyokuwa ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna namna yote ambayo watafikiria kwamba au Red Arrows kwa nini wasiwe kama Polisi Tanzania, kwa nini wasiwe kama Ruvu Shooting, kwa nini wasiwe kama Dodoma Jiji? Maana yake wanaweza pia wakawapa game vile vile. Kwa nini isiwe kama Biashara? Kwa hiyo wanaweza wakawapa game vile vile. Kwa hiyo njia pekee ni kuingia uwanjani kuamini kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ipo hapo kwa merit, yani iko hapo kwa sababu iko pale, hawajapewa tu kwamba hebu nendeni pale Red Arrows. Wako pale ni kwa sababu kuna matokeo walipata chanya kama ambavyo Simba walipata.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.